Salamu wapendwa, I hope mko poa. Karibu jikoni tuandae hii, naweza nikaita ni egg recipe au recipe ya mayai. Ni nzuri sana na ni rahisi kuandaa, unaweza ukaitumia asubuhi, mchana, jioni, vile upendavyo wewe. Hapo mimi nilikuwa nina mayai kama 6 hivi, utapiga piga vizuri, usisahau kuweka chumvi. Nilikuwa nina carrot, nina pilipili boga ya njano, nina kitunguu maji, nina sausage na nina kitunguu cha majani. Pia nilikuwa nina slices za cheese na hizi tortilla. Basi utabandika pani yako jikoni kama hivyo, utaweka kitunguu maji, utaweka zile carrot, utaweka pilipili boga. Mimi nilikuwa nachota kidogo kidogo kwa sababu ninataka nipike set mbili. Utaweka kitunguu majani pamoja na sausage. Mafuta ya kupikia unaweza ukaweka kidogo, na pia kama una siagi au una samli pia unaweza ukatumia vile upendavyo wewe, hasa kwa wale watu ambao wanafanya diet. Utavikaanga vizuri, hakikisha haviungui, vinalainika tu au kuiva. Baada ya vikishalainika, utamwagia yale mayai yako kiasi. Yakishaanza kuiva chini, usingoje yakauke sana, utaweka ile tortilla, utaacha kama dakika 2, kisha utaipindua kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utaweka cheese. Mimi nimeweka hizi za slices, lakini unaweza ukatumia cheese yoyote tu. Baada ya hapo, kabla haijapoa, utaiweka kwenye kibao chako kama hivyo, kisha utaanza kukunja taratibu. Mpendwa, hii ni ya moto na ni vizuri ukakunja ikiwa ya moto. Baada ya hapo utakatakata slices zako kama hivyo kadri uwezavyo wewe. Na pia usiweke mayai mengi au mboga mboga nyingi, weka kwa wastani ili uweze kumanage wakati wa kukunja na kukatakata kama hivyo. Ni recipe ambayo ni simple sana, unaweza ukaandaa kwa haraka haraka hata kama wageni wako sitting room wanakusubiri, ila ukawafanyia chap chap na wakaenjoy kwa juice, kwa chai, vile ambavyo itakupendeza wewe kwa serve. Na round ya pili utarudia hivyo hivyo, hata kama unapika 3, 4, ni vile upendavyo wewe. Unaweza kuongeza pilipili, unaweza moja ukaiweka cheese, nyingine usiiweke cheese. Ni tamu sana na inavutia. Kama unapenda hii recipe, usisite kujaribu mpendwa, hautojutia. Na unaweza ukaitumia muda wowote ule ambao una haraka haraka, unahitaji kitu cha haraka haraka chakula, na ni nzuri pia kwa watu wa diet. Ila zingatia mafuta unayotumia wakati wa kukaanga pale mwanzoni. Pia mpendwa, usisahau kulike, kushare, kucomment. Kama una swali lolote lile linalokutatiza nitakujibu. Naweza nisikujibu kwa wakati, lakini nitakujibu tu. Na usisahau pia kusubscribe. Kwa hiyo ya pili pia mimi niliweka cheese, ila hii pia unaweza usiweke cheese, ukaweka tu pilipili vile upendavyo wewe. Utaikunja kama ulivyofanya ile ya mara ya kwanza ikiwa ya moto, na ukikunja hivyo ile cheese italainika tu. Baada ya hapo utakata slices zako kama hivyo navyofanya mimi, na itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Na mpendwa, unaweza ukala ikiwa hivyo hivyo ya moto moto, ukaiacha ikapoa wastani, yani haidhuru. Kikubwa kata vizuri, fanya presentation yako vizuri, hifadhi, weka pembeni, funikia. Ni kitu ambacho ni kitamu sana na ni kizuri. Mimi nimependa kwa sababu ni kitu ambacho kinanirahisishia mambo yangu. Nikipata wageni, nikiwa nahitaji dinner ambayo ni light ya haraka haraka, chai ya jioni, sipati shida. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.